Nataka kusema hivi, nataka kuanza kwa kusema kwamba the world will not be destroyed by those who do evil, but it will be destroyed by those who can do something but they are not doing it. Umesikia? So what I'm saying is that there is a rampant corruption going on in this country. Rampant corruption, left, right, and center. Pilfering of state resources. There is a lot of looting going on in this country at all levels, at the national level, at the county level. You can even look at the Auditor General's report. You can look at the Auditor General's report and see for yourself. Kilifi County 44 million ambayo walitumia kununua refugees chakula na hakuna hata receipt, no supporting document to show that they used 44 million to buy food for refugees. Taita Taveta County walitumia 26 million on travel and nobody traveled to anywhere. Narok County ambayo ndugu yangu John anatoka huko, John Tuya, walitumia 8 million kupaka white rhino rangi na hakuna receipt. Hakuna shida ya kupaka white rhino rangi. Wakati ndugu yangu John atakuja hapa atatuambia hizi white rhino gavana alipaka rangi namna gani akatumia 8 million white rhinos. White rhinos 8. Kila rhino ilikula milioni 1 kwa rangi. It's Narok. I'm just trying to point out the rampant corruption going on in our counties. In every county in this country. Hata Minji Anne Waiguru alitumia 4 million for breakfast on one Saturday. 4 million on breakfast on one Saturday. Kwa wale watu ambao wanaokota ushuru wa county, wanunulia breakfast 4 million. There is a rampant corruption going on in this country, both at the national, at the county government, and at the constituency level. Watu wanaiba kuiba, watu wanapora hii nchi. That is why people have 20 million to take to churches. That is why shule haina madarasa, hospitali hazina madawa, but we are politicians. Na mimi nafurahia sana rais wa Burkina Faso, Comrade Ibrahim Traore, ambaye leo amekataa mwaliko wa rais wa Marekani Donald Trump. Akamwambia mimi siwezi kuja Marekani, mimi nataka Burkina Faso ikuwe self-sufficient country. Na Saudi Arabia wakasema tunataka tuwajengee misikiti. Akasema sitaki misikiti, nataka hospitali na shule. Kama tunaweza pata 10 Ibrahim Traore in Africa, Africa will be a self-sufficient continent. Lakini ingekuwa ni Ruto amealikwa, angeenda mbio, angechukua Dubai, angekomboa ndege ya milioni 200 Dubai, aende na watu 300 US. Tunaweza pata kama hapa Kenya hatuwezi pata mtu mmoja ako na akili ya Ibrahim Traore, mmoja tu peke yake wako. Wacha nimalize kusema hivi kwa sababu muda ni mchache sana, wazungumzaji ni wengi. Mimi nataka niseme kwamba kuna daktari amekufa hapa Kenyatta National Hospital, anaitwa Dr. Abraham, Dr. Daniel Ndege, ambaye amekufa kwa sababu, na nimeona madaktari wanafanya mchango sahihi ya kumlipia mwili yake, hospitali imekwamilia 268,000 Kenya shillings, ambayo SHA haikumlipia. But kuna watu hapo wanasema SHA inafanya kazi. Kama SHA haiwezi lipia daktari ambaye anafanya Kenyatta National Hospital, wewe itakulipia? Mimi nimesema siku mingi nikirudia, SHA is a betting farm, just like Aviator, like Betika. Inachukua pesa ya watu wote, lakini washindi ni wachache. SHA inafaa ioperate hivyo.
SHA is a private business. We need to, inafaa tuokoe health sector yetu irudi vile ilikuwa. Inafaa tuokoe education system yetu imefail, kwa sababu education system yetu unaona tunaambiwa sasa hesabu haitakuwa compulsory. Hesabu haitakuwa compulsory. Yaani tunafanya CRE inakuwa compulsory na hesabu na agriculture inakuwa optional. Wakati watoto wa grade 6 China wanajifunza, grade 6 China wanajifunza the body parts of a car, accelerator, say after me, accelerator, brakes, engine. Watoto wa standard 6 wa grade 6 Kenya wanajifunza body parts of a locust. Say after me, the head, the thorax, the abdomen, the legs. Sasa tutakubalia tutafikia China siku gani? Asanteni.
Sikize vizuri. The biggest problem, because leo the agenda of the day is about the economy, the biggest problem that we have as a country is because of the quality of the leaders that we choose. We choose, and the biggest issue that is giving us this problem is hii mambo ya kuvote because based on political parties and the person who is so close to the president. Shida kubwa ambayo tuko naye Kenyans, we don't scrutinize our leaders very well. We choose them because of this issue ya kusema ati we are voting six piece. That's a problem that we have. Again, we choose people who are so close or close allies of the president. That is a problem that we giving us this cancer that we have as a country of a poor economy. Somebody might argue that at the moment tuko na the level, the prices of common commodities may reduce. But if you check clearly, the purchase power has really reduced. The problem that we have, even if we have so many discourses here, tuwe na workshop, tuwe na nini, and we are not solving the issue that we have. That is the quality of the leaders that we have. We'll never sort anything. So in the next coming elections, I think it is better to scrutinize our leaders very well so that we can have the right people on those positions that are making policies of this country. People who can correct the issues of overtaxing Kenyans. So let me ask you, fellow Kenyans, mtu ukichukua, ukiwa na punda na uchukue unga yako, hiyo punda ichukue unga kwa posho mill. Punda nini, posho mill itarudishwa as flour, si ndio? Utakula punda ama unga? Yes, unakula punda, unakula flour, si ndio? So hizi maneno za kuvotia watu because of the political parties is just like a donkey. Haisaidii anything. Let us see and scrutinize our politicians so well so that we can produce quality leaders who can assist us in oversight representation. Thank you.
Thank you very much. Dakika moja hii.
Okay, thank you, Mr. Speaker, for the opportunity for also me also to contribute. For those who doesn't know, who do not me, I'm called Teacher Eric. I am the spokesperson of the unemployed teachers in this country. And I'm happy to be here because this is the place where the CS, Mbadi, came here to take our points concerning the budget he's going to make coming June. And here is the place where I started advocating for the teachers' employment, the prolonged teachers, and the corruption in the education sector when it comes to employing of teachers. And I want to tell the whole country that the voice of teachers had been heard this time when recruitment was being done. We've not had any form of corruption, and that's what we want. We want a country, a government which listens to its people. What do people say? Then they make correction. In fact, this country, this is the first time the person, the former governor, is in jail because of corruption. Are we moving well? Yes, that's the type of direction which we need. So as I speak here, I want to pass some information to the government. Government, we require more slots to the teachers. The chances you gave us were minimal in that we have so many people, many teachers had not been employed. So you go to a station whereby you have got over 500 teachers and the slots, opportunities are only 10. So we request the government to give us more slots, then the country will move forward. Another thing, we need fairness when it comes to recruitment of teachers. Reason is, there are some regions in this country whereby you find teachers are now fossils. They have stayed over 10 years without employment. Yet when you go to other regions, you find they stay like 2 years, 3 years, they are being employed. So we request the government, and we are demanding that next time we want the government to bring us what we call affirmative action, in that the teachers who have overstayed to be given opportunity to be employed first, then automatically things are going to be going on.
Will be fine, and those who are proclaiming that SHA is not functioning. This is the government, even the president himself came out and told Kenyans that there is a problem and is going to look on it. And that's what the kind of thing which we need. Even me, SHA had helped me some months back. There was no problem. But this problem, it has been noticed by the government. And we need this government to continue listening to the people, the experts, John Mbadi, those who are put in this government. Let them help this government for Kenyans to move. Gen Zs, wacha kusema ati millennials were sleeping. Remember, the freedom of speech which you get, we are the million, million people, we are the ones who have made it for you. So, usi undermine millennials. Let us put together, let us go together as Kenyans. Thank you.
Ile kitu ambayo nitasema hapa siku ya leo, mimi kwanza nataka nipongeze huyu spika wetu ambaye tumempata kwa hapa Bunge la Wananchi. Amekuwa spika ambaye anafanya kazi fairness, na mimi nataka tumpigie makofi. Hapo kitambo tulikuwa tunakaa wasiwasi hapa, kama sisi tulikuwa watu ambaye tulikuwa tuna support serikali, na tulikuwa tukikaa hapa tunakaa kama watu tuko wanted, lakini saa hii tuko free, tunaweza ongea, na ni kwa sababu ya huyu spika. Watu wameongea mambo mingi hapa, mimi nitaongea tu mambo mawili tu. Watu wameongelea mambo ya corruption, Kiberenge ameongelea mambo ya Narok, kulikuwa na mambo ya White Rhino, tumetumia 8 million. Gavana wetu nafikiri mkiangalia kwa statistics, yeye ni namba 2 kwa maendeleo. Nafikiri muangalie, ni gavana ambaye anafanya kazi, lakini hatujajua sana hii White Rhino kama hiyo rangi ya red ime expire tunaweka white, sijajua sana, lakini wataangalia. Lakini pia ku maintain white rhino sio rahisi, it is very expensive, very expensive, na lazima ikuwe maintain ndio wazungu waone kutoka ng'ambo imeng'ara na imemeremeta, ndio wakuje walete pesa Kenya. Lingine, kuweka hiyo white rhino, kuweka hiyo alama hiyo ama hiyo tracker, it is very expensive. Na nafikiri Auditor General wataangalia hiyo maneno, kama kuna corruption pia huyo governor pia ataangaliwa. Tunasema kwamba serikali wanafanya kazi, actually wanafanya mahali wanafanya, tuseme wanafanya, lakini hii serikali kila kitu haiwezi kuwa unaweka bibi mimba na unataka azae kesho. Ukijaribu kuona mambo ya SHA, SHA yenyewe iko very complicated. Saa zingine hata serikali pia wamekubali SHA ni complicated, na tungependa kuambia rais wetu kama nasikia, hebu fikiria sana uingilie tena kati hii mambo ya SHA, na kama haifanyi na kama iko na cartel ndani watoe, ili wananchi pia wafurahie. Sasa tunaona kama kuna mambo mengi zinaenda kuchange kwa serikali na zinafanya vizuri na zingine hazifanyi, na zile hazifanyi tutasema hazifanyi. Kwa ukweli SHA watu wamecomplain, almost 99% wana complain SHA haifanyi, na tunataka tuambie rais wetu uangalie vizuri mambo ya SHA ili wananchi pia waache hiyo kelele. Lingine, kuna hii mambo ya healthcare, hii mambo ya madawa ya inaitwa HIV, ARV. Tumeona ya kwamba we are lucky kama watu wa Kenya. Kama ni ukweli huyu minister waziri wa health alikuwa anasema kwamba madawa zetu hapa Kenya bado sitamaliza mwaka 2 ndio Wakenya waanze kuangalia tena tenda ingine ya madawa. We are lucky kwa sababu tunaangalia kuna nchi kama 5, Ethiopia, sijui country gani wameanza yani ni nchi ambayo hawana pesa ya kununua hiyo madawa. Na sisi hapa Kenya we are lucky, tuko na madawa na kumbe tunaambiwa tena tuko na pesa ya kutosha ya kununua hizo madawa. Hata Trump aseme hiyo madawa hakuna, tuko na pesa ya kununua hizo madawa. Kwa hivyo nataka niambie president tena achukue mawazo sana ili watu wetu wasikufe kwa sababu eti tumekosa dawa. Hiyo madawa tena isikuje ikue tena kama SHA. Hiyo madawa kama siko sisaidie wananchi na make sure hakuna mtu mmoja hata wa Kenya hii Amepoteza maisha kwa sababu madawa ya HIV. Unajua Wamasai tumetolewa hii meno. Kwa hivyo tukitolewa hii meno inakuanga shida kidogo ku pronounce, eh? Kwa hivyo mtaniwia radhi.